أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، شمس الحقائق وضياها ومغزى الرسالة ومعناها وينبوع الفضائل ومجراها ومرآة العلوم ومجلاها وضيف السماوات وإمام مصلاها. بعثه الله في الأرض سلاما وفي السماء إماما وللمؤمنين بشيرا وللكافرين نذيرا وللدنيا سراجا منيرا. Achilia mbali mwenye kusema kwamba hakutarajia ataambiwa aseme, bali hata nyinyi mliohudhuria pia hamkutarajia nitaambiwa niseme, lakini ni husni dhani ya lujna ya Masjid Sharif Ali, wakaona na mimi ni tabaruku katika hadhara hino ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nipige mifano miwili alafu nitoe message alafu nikae. Sayyidina Handhala, huyu ni sahaba aliyebahatika akaingia katika ndoa. Asubuhi mapema siku ya pili kumenadiwa Mtume aita watu, na filan nidaa ya Mtume ni nidaa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Handhala akatoka mbio akaenda katika nidaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika pale kumbe ni masala ya jihad, na yeye akaunga jori akaenda na wenzake. Apate bahati Sayyidina Handhala ya shahada kwenye vita vile. Mtume Muhammad akayaona mambo kwa sahaba yule ambayo hakuyaona kwa mwingine. Mtume aliona malaika wakimuosha yule. Kilichomfanya apate mazia yale Sayyidina Handhala ni kukimbilia kuitikia mwito wa Mola na mwito wa Mtume Muhammad. Abu Said bin Mualla, hadithi kwenye sahihi ya Imam Bukhari, aliingia msikitini siku moja akawa yuwaswali, bahati akaingia Mtume Muhammad. Mtume akamwita Abu Said bin Mualla, njoo. Yeye akaona afadhali nimalize kuswali kisha nikamsikilize Mtume Muhammad. Baada ya kuswali amekwenda kwa Mtume kwa kuaniita Rasulullah. Mtume akamwambia, ninakuita kitambo Abu Said, ilikuwa na swali. Akamwambia, nimekuona waswali na nikakuita, kwani ukusikia maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha daakum lima yuhyikum. Hukusikia maneno ya Mola asema, muitikieni Mwenyezi Mungu, muitikie na Mtume Muhammad pale wanapowaita. Tulipokusanyika tukaja tukapendeza tukaterema tukafurahi tukatunzana, tumetapilia kuitikia nidaa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Tulipokuja tukasoma maulidi, tukamswalia Mtume Muhammad, tukamsifu, tukamteremekea, tumekuja kuitikia hiyo nidaa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Ujumbe wangu mfupi ambao ndo nimalize niketi, Imam Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habashi katika maulidi yake tuliyosoma hapa ya Simtud Durar, ana kipande kimoja kizuri nikitaje. Amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma salli wa sallim bi ajalli salawati wa ajma'iha wa azka tahiyati wa awsa'iha ala hadha al-abd alladhi waffa bihaqqil ubudiyya wa baraza fiha fi khil'atil kamal wa qama bihaqqi rububiyya fi mawatin al-khidmati lillahi wa aqbala alayhi ghayatal iqbal. Nataka hapa salatan yattasidu biha ruhul musalli alayhi bi. Imam Ali Habshi aomba dua Mwenyezi Mungu amswalie Mtume Muhammad swala ambayo kwamba itamuunganisha Yule anayeswalia na anayeswaliwa ambaye ni Mtume Muhammad. Wewe mtu wa tarika, mtu wa Ahlus Sunna wal Jamaa uliokuja maulidini, je, mafungamano yako na mtume kwenye maisha ni kiasi gani? Mtu wa tarika uliokuja kumswalia mtume, uliokuja kumshashia mtume, una itisali gani ya mafungamano katika maisha yako na Mtume Muhammad? Ikiwa yote huwezi kuyafanya, basi angalau chukua nukta moja, ukiondoka hapa uondoke nayo. Hakuna kiumbe ambaye kwamba katika ulimwengu alibahatika akatiwa na Mola kitu rahma zaidi ya Mtume Muhammad. Wakati wewe ni shekhi wasomesha kule madarasa, una rahma kiasi gani na wanafunzi wako? Wakati wewe ni dereva uendesha gari pale barabarani, una rahma kiasi gani na wanaotembea kwa miguu pale? Kama wewe ni kiongozi katika kampuni kwa mfano, una rahma kiasi gani na wafanyikazi wako? Ilitakiwa watu wa Ahlusunna wal Jamaa, watu wa tarika wakionekana, aonekane Mtume Muhammad anatembea. Ilitakiwa watu wa tarika wanapofanya mambo yao aonekane Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ile huruma yake. Na huruma ya Mtume Muhammad haiwezekani kuelezeka kwa uchache aliweza kueleza ni Imam Busiri aliposema huyu Mtume Muhammad ni sayyidun dhihkuhu tabassumu wal mashlu huwa ina wa nawmuhu ighfa'u ma siwa khuluqihi nasim wala ghairu muhayyahu rawdatul ghannahu rahmatu kulluhu wa hazmun wa azmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
الحمد لله، الحمد لله على إفضاله وجزيل نواله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وكل عاشق ومحب له وواله. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Tuko katika majma' mashhud, na yatakayokufuatia ni majami' mashhuda, awaqibuha mahmuda wa asraruha mawjuda. Bora nyoyo tu zihudhurie. Haya ni majalis ya adab, majalis ya dhikr, majalis ya hudhur, majami'un nur. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu atupe nur, itumulike nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zetu, katika akili zetu, katika arwah zetu. Wama takunu fi sha'nin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia huwi wewe ya Rasulullah katika shani lolote. Shani hapa inda ahli tafsir al-ishara, inda al-mutasawwifa, ni maqamat na darajat ambazo kwamba ruqi kupanda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam haikatiki, sababu yeye ana dawamu al-iqbal, hakatiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupanda daraja kumkurubia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama takunu fi sha'nin, na Mola katika nyingine atuambia kulla yawmin huwa fi sha'nin, kisha mwambia Mtume wama takunu fi sha'nin. Kuna kitu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama kila lahdha apanda daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, na sisi ummati wake hadhi yetu, nafasi yetu, fungu letu ni kitu gani katika kupanda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja, tukimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyid an-Nabhani katika hamzia yake asema, wa idha maljanabu kana rafi'an mudda minhu li khadimihi liwa'u wa idha 'udhimat siyadatu matbu'in ajallat atba'ahu al-kubara'u. Pengine mtu aweza kusema mimi nitamtumikia vipi Mtume Muhammad? Mimi si alim, mimi si dai, mimi si kadhaa si kadhaa si kadhaa. La, nguvu ziko katika dhawat na nyoyo na akili za ummati Muhammad kwa viwango vyao tofauti tofauti waliokuwa navyo. Al-Imam al-Busiri alisema, mimi aliangalia katika nafasi yake akasema, mimi nitamtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utafanya kitu gani? Ma khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi dhunuba umrin madha fi ash-shi'ri al-khidami. Nitamtumikia Mtume katika majal ya madih, kutangaza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuziimba sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhasil, kila mmoja atumie nguvu yake katika kuinua juu utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wenye kutafuta ilmu wa ilmu kwa kutumia nguvu kubwa sana. Leo kumekuwa na uvivu katika talabatul ilmi, viwango vya ilmu vya shuka makwetu. Siku za nyuma si mbali, ulama wetu ukiambiwa huyu ni alim, huyu ni dai, basi insha Allah fani yoyote ana ilmam nayo. Leo kumerudi nyuma khatawat kwa sababu ya uvivu. Taallam alilma waqra tahuz fakhara an-nubuwa fallahu qala li Yahya khudh alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Wenye kusoma ilmu wasome kwa nguvu, wenye kuisomesha ilmu watumie nguvu, na nguvu kubwa inayotakiwa ni kujiandaa kupambana na fikra potofu za a'daul Islam. Leo Waislamu twachezewa, twaonewa kwa sababu msingi mkubwa ambao kwamba tuliokosa ni ilmu. Waislamu wengi hawajui sharia, hawajui fiqhi, hawajui kutekeleza ibada zao, si wanawake si wanaume, illa man rahima rabbi. Iko haja kubwa turudi, sababu hakuna tarika kubwa na mirathi kubwa alotuatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya ilmu. Tukirudi katika Qur'ani utaona kuna mifano. Tuangalie mfano nikimalizia wa Sayyidina Dhul Qarnain. Qalu ya Dhul Qarnain inna ya'juja wa majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ay ajran ala an taj'ala bainana wa bainahum qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni. Hakuna basi mimi Mungu ashanipa ni Dhulqarnaini na uwezo mkubwa nitawafanyia hiyo sad. Akamwambia na nyinyi onyesheni himma yenu, onyesheni bidii yenu, onyesheni, toeni nguvu zenu. A'inuni biquwa, tena sitajalia sad tu, aj'al bainakum wa bainahum radma a'zam min as-sad wa amna' wa ashad. Atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafayn ay al-jabalayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan wa kana wa'du rabbi haqqan. Nguvu zitumike katika huu umma, vijana kwa watu wazima. Na ukitaka kuona nguvu zatumika hata kwa njia ya taklif ambayo kwamba ndani yake kuna tashrif, angalia mfano wa mzee wetu, mwanachuoni wetu, baba yetu, mlezi wetu Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi. Wallahi wako watu dunia umri wake wametaadhar na wanarudi nyuma katika mambo ya kheri, lakini huu ni mfano tuuona. Na umetoka wapi mfano kama huu? Hii ni katika mawarithu nubuwa, ni katika kumrithi mtume. Wa idha kanat an-nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsamu. Mtume alikuwa na himma, mtume alikuwa akionyesha nguvu zake.
na akawafundisha masahaba kuwa namna hiyo. Mwisho majalis kama haya ni majalis ya kutizama, ni majalis ya nadhra, ni majalis maurutha, asili yake yatoka tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalize kwa hadithi niketi iliyopokewa na al-Imamu Muslim na al-Imamu Tirmidhi fi sahihaihima min hadithi Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu wa ardahu qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halqatin ay min ashabihi. Siku moja Mtume sallama alitoka nyumbani kwake ghafla, akawaona masahaba zake wamekaa kama hivi halqa. Na ni makosa kusema halqa, halqa ni jamu ya haliq, kama kusema kafir, kafara, fajir, fajara, halqa. Wamekaa masahaba kwa wingi. Akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ajlasakum, kitu gani kilichowakusanya kilichowafanya mkae kama hivi kikao chetu? Masahaba wakamwambia, jalasna ya Rasulullah nad'u Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi. Lakini hiki kipande cha mbele ndio tunachokitaka, wa manna alaina bika, sallu ala rasulillah. Hadana lidinihi iko wazi hiyo, nad'u Allah iko wazi hiyo, lakini wa manna alaina bika, wala kumwambia bibi'thatika wala hawakuhusu bika, wewe mzima mzima Mtume sallam, wewe kwa ujumla wako ya Rasulullah. Tumekaa hapa tumuomba Mwenyezi Mungu, tumhimidi, tumshukuru ametupa Uislamu, lakini pia ya Rasulullah lilotuweka hapa ya Rasulullah, wasikie wenye masikio, wafahamu wenye nyoyo, ala ma manna Allahu bika. Mwenyezi Mungu ametutenda zema kutupa mazazi ya Mtume Muhammad. Sababu tukitaja hijra, tukitaja nuzulul wahi, tukitaja bi'tha, tukitaja ghazawat, tuwataja furu' tafarra'at an asl wa huwa miladul habib sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Mtume akamwambia kitu gani? Qur'an imewafundisha? La, hakuambia namna hiyo. Muna aya? Hakuuliza aya. Mumepata wapi katika mafundisho yangu? Hajawafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, ilikuwaje? Maana hiyo sasa moja kwa moja ni bid'a hiyo wameifanya. Wa illa Mtume asingaliwauliza kitu gani kilichoweka hapa. Mtume akawaambia, Allah ma ajlasakum illa dhalik, mko tayari kuapa yamini kwa Mwenyezi Mungu, hakuna lengine liloweka hapa ila hilo tu mlolisema la kumuomba Mwenyezi Mungu, la kumhimidi Mwenyezi Mungu na kukumbuka zema za kunipata mimi mtume wenu. Sallu ala rasulillah. Wakaapa yamini masahaba akamwambia, Allah ma ajlasana illa dhalika ya Rasulullah. Qala ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum. Mtume akamwambia, wallahi mimi sijawataka muape yamini kwamba labda nina shaka shaka na nyinyi, hapana. Walakin atani Jibrilu alayhi salam, lakini mimi nilikuwa niko ndani, akanijia mimi Jibril alayhi salam, waqala li inna Allaha yubahi bikumul malaika. Hicho kikao chenu hicho mlichokaa, mwamtaja Mwenyezi Mungu, mwamhimidi Mwenyezi Mungu, mwafurahi kuwa mmepata neema ya Uislamu na mwafurahi kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajifakhiri kwa malaika wake. Billahi alayka ya akhi almu'min, in kana fika dharratun min haya'in wa iman, ikiwa kumebaki chochote katika nyoyo cha imani na Uislamu na ukweli na uadilifu, kikao ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ajifakhiri kwa malaika kwa kikao hicho na walohudhuria katika kikao kama hiko, kweli kikao hicho tukiite kitu gani? Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah ala hadhihi neema, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, neema isohisabika ya kunifanya mimi na mnginewe anene tuloyasikia yakitulia katika moyo yatutosha na kuzidi.
Lakini kutekeleza ya wengi ambao kwamba wametiwa hapa wakiambiwa hey, mambo yote bwana ataendesha. Mimi hii ni adabu ya wanafunzi kwa walimu sawa sawa, lakini tuloyasikia yatupasa tutoe ule mfano wa Waswahili wanaosema hunu na hunu mtundepi, kila mtundao una maua. Maneno tuloyasikia kwa wote yote yana maua. Said Saleh amenena neno, sisi tulifahamu kwa Kiswahili au tulifahamuni Kiswahili kunihusu mimi. Atuambia wa idha kanat an-nufusu kibara, nafsi zikiwa sio kubwa. Wa idha kanat an-nufusu, zikiwa hizi nufusi kibara, ni za kibara. Wa idha kanat an-nufusu kibara, za kibara, basi mwili utachoka, mwili utachoka. Yuzi tulikuweko katika maulidi ya kijukuu chetu Malindi mwani Abubakar Dini, tukimaliza ni saa 5, na ndugu zetu Nairobi wana maulidi saa 4 ya asubuhi. Ikabidi nitoke saa 8 za usiku kwa gari, mimi na vijana zangu tukaya Nairobi. Saa 4 tukasoma maulidi, usiku tukasoma maulidi, yana tukasoma maulidi. Taarifa ya tangazo la ndugu yetu kipenzi chetu Alhabib Alwi Albaiti, Allahumma salli ala, nalikuwa sinayo, lakini nikaiona katika tangazo alilolitoa lenye kutuambia kuhudhuria kwenu ni sharafu kwetu na ni kumtukuza Mtume. Tukaona hatuna budi tukutekelezee sharafu yetu kwako kama sura ulonena. Ikatupa lazima tutoke namna yoyote, maadamu ulituambia kuhudhuria kwenu ni sharafu kwetu, hatuwezi kukutupa. Na ndio utu na ndio nafsi ya kibara. Kisha ni kumtukuza Mtume. Kuna mtu atakimbia atawata kumtukuza Mtume? Nina hakika umekinai na umeona kwamba tumekutekelezea kile ulichokiweka ndani ya moyo toka alasiri. Sikuiwahi samai, lakini nalikiona ya alasiri na yalofanyika magharibi, na haya tunayokwenda nayo yote haya, na wapa bishara kwamba Mtume ayaona. Swalieni Mtume. Oho, watu ambao hayaona umeyapata wapi? Nani kapia? Alotuambia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mola alituambia waqul i'malu, fanyani, fasayarallahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataona amali yetu. Usiulize taona vipi, ni Mwenyezi Mungu, lakini ni Mwenyezi Mungu tu, wa rasuluhu, na mtumi wake ataona. Akiwa haoni, hii aya itakuwa ni makosa. Sasa utakhtari lipi? Fanyani, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, na mtumi wake ataona amali yenu. Hii ni amali toka alasiri, kilichofanyika ni amali, na toka magharibi kilichofanyika ni amali, na mpaka sasa kinachofanyika ni amali. Tukiingia katika mantiki, manake ikiwa yale yaliyofanyika ni amali, na Mola ametuambia fanyani amali, yeye Mola ataona na mtumi wake ataona. Hii ni amali. Kwa ajili hiyo natija mtume aiona, ndio tukanena mtume aona, sio hao ndio tena wamehutuetea mambo yao, mtume huona, sijui mtume hadhiri. Naam, mtume hadhir, mtume hadhir. Qad shahida nuraha man nawara Allah sirra. Hii nuru ya mtume yaonekana kwa alojaliwa nuru, wa man lam yajali Allahu lahu nura ma al-asafi shadid. Sasa muona taka hana nuru. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuzidishie nuru, na ambaye hajaipata nuru Mwenyezi Mungu ampe na yeye nuru. Usione sikusikia muhadhara wako wa magharibi ambalo kwamba nalikuwa na utamani sana, lakini nikiingia nimedakwa, nimetukuliwa. Kwanza twende ukale. Sharifu alikuwa ameweza kumpanga mtu wa kunilisha, tukimaliza karibu na magharibi, lakini ulikuwa uko kwenye mitandao, na nikauliza kwa likizungumzwa nini? Tukaambiwa alikizungumzwa mtumi kama mume. Sawa, hii ni kutuonyesha ikiwa sisi twamzungumza mtumi kama mume, basi tuelewe pia mtumi azungumzwa kama mkulima, azungumzwa kama nakhudha, azungumzwa kama mfanyibiashara. Yani chochote ukitakacho kumzungumza nacho mtumi utakipata. Isije mtumi ni mtumi, tutaje utumi wake. Naam, tutautaja utumi wake, lakini utumi kwa upande wa kazi zake. Tukafahamishwa namna gani mtume alikuwa kama mume, na nafikiri ndio wakapendelea vijana zetu hapa. Basi katika kuwa mtume katajwa katika mume, alikuwa ni mume wa nani? Tutawasali naye. Ikaitwa Mola Rabbi salak bihurma Sayyidatuna Khadija, huyu ndiye mke wa kwanza wa mtume ambaye Mola alimtuma Jibril ani, yani haswa, nenda ukanisalimie Khadija na umpe bishara ya nyumba min qasab, ya mbua. Mbua aziwa ameziua siziua, atauliza, haina fujo. Akaja Jibrili kwa mtumi akamwambia, inna rabbaka salam yusallimu alaika, na amsalimia Khadija na akwambia bashir Khadija bibaitin fil janna biqasrin fil janna min qasab la dhiqa fihi wala nasab, halina fujo.
Maana kwamba ni nyumba haina fujo. Siku ambazo kwamba Mtume alikuwa uketizie na Sayyidatina Khadija, kulikuwa hakuna fujo, alikuwa ni yeye na yeye tu. Ndo angalizinganga wakati kulipotiwa kina Sayyidatina Aisha, kina Sayyidatina Hafsa, kina mpaka zikapatikana zituo ziwili, kikao cha Sayyidatina Aisha na kikao cha wake zake, likazuka fujo. Lakini hatuneni walikuwa ni wake wa fujo abadan. Lalizuka fujo ili ipatikane kujulikana sharia. Hatufai kuwasifu wake za Mtume kuwa walikuwa wana fujo, ni wanadamu, hali ya kibinadamu huwapata. Siku hiyo Mtume alikuwa akiwazungumza masahaba zake, Sayyidatina Khadija kisha kufa, Sayyidatina Zainab kapata chakula, chakula kile akaona mimi nimpeke Mtume, na ilikuwa si siku yake, kampa mtu, nenda kampekee Mtume. Mtume kizia na maswahaba zake nyumbani kwa Sayyidatina Aisha. Muda Sayyidatina Aisha na baadhi ya wanawake wako kwenye sitara wasikia maneno ya Mtume, darasa tunene, na wanaume maswahaba kitizie kikaa chakula, ya Rasulullah, kisahani kichatoka kwa Zainab, mmoja katika wake zake, Ummul Masakin. Sayyidatina Khadija pale pale aliruka kama mtumbuu. Sayyidatina Aisha kakishika kisahani kile, katawanya zile humo ndani na kisahani kakivunda. Mwaniletea chakula siku yangu, ngoja kia kwako huko. Mtume akasema gharat ummukum, mama wenu kafanya wivu, lakini akamwambia kisahani utakilipa. Sasa utaona lile fujo limeleta sharia, si kwamba ilikuwa ni fujo. Hatungejua kwamba mtu akivunja kisahani cha mtu kwa namna hizo lazima ulipe. Chakula tumekikosa iki umekitawanya, haya gharat ummukum, lakini kisahani cha watu utakilipa. Sayyidatina Khadija hazungumziki sasa, ambao kwamba twalishiriwa hapa, labda tuzungumze dakika saba saba, lakini sisi tumetawasali naye, na kabla yeye tumetawasali na Mtume. Rabbil arbabi mali ghairu Taha wasila, hatuna wasila sisi, wasila si Mungu, Mungu ni Mungu, lakini mtume wetu ni wasila, ni sababu ya sisi kusikilia kwa Mwenyezi Mungu. Walau annahum idh-dhalamu anfusahum, mpaka mwisho wa aya. Lau sisi tutafanya makosa tukadhulumu nafsi zetu tukakuilia wewe mtumi, sio kwamba si ashakufa, la, la, uko hapa, uko. Mola alituambia wa'lamu anna fikum, ndani ya moyo wenu Rasulullah kuna mtumi. Yaarifu dhalika man yaarifu, anajua anajua, asojua aje apige maondro asomeshwe. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Tusimthakilishe tukimwambia hili tukimwambia hili, lau yuti'ukum fi kathiri min al-amri la'anitum. Ya Rasulullah, taka hiki hiki hiki, mtamchokesha. Tumetawasali naye, hatumuombi yeye, lakini twamuomba Mola kwa wasitati wake. Yeye ndiye mlango, man ata min ghairihi la yadkhulu. Ukipita mlango si wa mtumi huingii. Tumetawasal rabbil arbabi mali ghairu Taha wasila. Walbatuli wa pili tumetawasal na nani? Batul. Watabattal ilayhi Tabtila Batula almunqati, alijikata Sayyidatuna Fatma akawa kwa Mola wake, akatuwekea mfano mwema wa mwanamke mwema mwenye kumtii Mola wake na mume wake na babake. Tuisomeni tarikh ya Sayyidatuna Fatma, naye tumetawasali naye. Wangapi huyo? Wa pili. Waumiha, tutawasali na mama yake Sayyidatuna Fatma ambaye ni Sayyidatuna Khadija. Ummiha dhi ghadat lidini dhillan dhalila. Sayyidatuna Khadija alitumikia dini, akaketi na mtumi, akatumia mali yake yote. Wakati mtumi alipogomewa kwa ufupi, hana ruhusa kupewa chakula huko, akawa mtumi na maswahaba zake hula manyasi, na ndani yake kuna Sayyidatuna Khadija alikiwapa watu mapesa, akifanya mudharaba, akafanya ni kazi, faida tutagawanyana, mapesa yake yote yakamalizika, akawa hula nyasi pamoja na mtumi mpaka miili yao ikawa rangi ya kijani. Nani huyo? Sayyidina Khadija. Wangapi? Watatu. Ummi hadhi ghadat lidini dhillan dhalila. Wa Ali, tutawassalna nani? Sayyidina Ali. Wa Ali fi ghadin yasqi anil hawdi jila. Sayyidina Ali pamoja na mtume watakuwa wakiwapa watu maji, inshallah na sisi tupewe maji. Wangapi? Wanne. Kisha wal Hasan wal Hussein. Haya maneno ya Habib Ahmad al-Mihdhar sahibu al-Ihda Ashariya. Na tutawassal na nani? Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein. Tumekuwa ngapi hao? Sita. Wal a'imma 12. Ongeza na maimamu 12 na sita, wamekuwa ngapi? 18. Hao ndio maimamu wetu sisi. Ikiwa watu wana 12, sisi tuna 18, tutawasali nao. Hawa wote ni darasa zatakazisomwe. Hapa tumeambiwa, tuloambiwa kwamba tumekuwa tuko nyuma. Kitu gani kilichotuweka nyuma? Si hapa, ni ulimwengu mzima wa Kiislamu ulikuwa uko mbele, na twalishinda kila upande kwa kisilaha. Wazungu wakaona tumeshindwa kwa silaha, hata tupigane nao kifikra, alghazwu alfikri, tupigane nao hawa kwa zita za mawazo na fikra, tuatilie fikra mbaya mbaya. Uislamu ulikuwa uko Spanish, wakamtuma mmoja katika mapadri, ile nenda kawaangalia hawa Waislamu tuwaweza kupambana nao. Akaja ule padri kwa sura za jasusi, karibu na kuingia akamuona kijana yualia, akamuuliza, we mbona walia? Akaambia, mimi nilikuwa ninapanda ile ya kupiga ndege ile au silaha, nimempiga ndege ameanguka. Basi mbona walia, si umempata ndege? Akaambia la, ilikuwa mafrudh sura nalomlenga alikuweko na wapili, ilikuwa waanguke ndege wawili. Sasa mimi nalia, sikuweza kuwaangusha ndege wawili, nimemwangusha mmoja. Ule padri pale pale alirudi, kaambia hawa watu bado hatuyawaweza. Ikiwa mtoto mdogo ni hali hiyo, alia kwamba hakuweza kuangusha ndege wawili, ehe, wazee wao. Sasa lilobaki ni kufanya ibahia, yani kila kitu kiwe ni mubaha. Wakaanza kuwatoa wanawake wawe malaya, wakaanza kufungua mabaa yapatikane matembo na kila kitu kilichokuwa hakifai wakakifanya chafaa. Na upande wa pili wakawa hutukua maarifa yetu.
Walikuwa mpaka Dimiat, Misri Dimiat, wakakuta Daru Sanaa, nyumba ya kutengezwa sanaa, na wao wakaingia wazungu kujifundisha kutengeza sanaa, mpaka yeo wanayo Daru Sanaa. Hata ile timu ya mpira usikiao Arsenal, asili yake ni Dar Sanaa, na utaiona mpaka yeo ina alama ya mzinga, waliitukua kwetu Dar Sanaa, Arsenal. Wakatushinda pamoja na masikitiko, walioghurika na wanawake, walioghurika na matembo, mwida wakawa wamekuwa tayari kutupiga. Tusione ni huku tu, ni kila mahala. Wakafanya fanya hata lugha zetu wakawa wataka kuziharibu, lugha zetu hizo wakawa wataka kuziharibu, na wameanda. Na pamoja na masikitiko twaona leo ukimwambia kijana na kutuma nenda kwa shangazi, aweza kukuuliza shangazi ni nani? Lakini ukimwambia nenda kwa anti, pale pale atamjua anti ni nani. Ni makosa. Si kwamba kule kuyua anti na ni Kiingereza ni makosa, la, kukitumia lugha yako situpe, kile kiweke kwa mahala pake. Hiyo ndio alghazu alfikri. Ni lazima tutoe nidai, tutoe ulinganifu, tumalize mazungumzo, tutoe ulinganifu. Sisi tunaona tunayo serikali yetu, naam tunayo. Kuna serikali kubwa na serikali toto ambazo kwamba zinajulikana kwa kaunti au mfano wake. Wale watu twaliweteua sisi, suala twaliweteua kwa ajili ya tupa ya soda au kwa gora ya leso, au tuliwateua wazungumze shida zetu? Sisi tusighurika na tupa za Coca-Cola wala jora ya leso wala shilingi 500. Sisi tumewapeka ni wakilishi wetu. Watoto wetu wamenyang'anywa masomo, hatuwapati. Na tusema wazi hapa, saa tuzipatazo ni saa za kuwadhulumu. Mtoto hafai kudhulumiwa. Al-Imam Ali bin Abi Talib alituambia, sanukhassisu waqtan lilkutubi wa nukhassisu waqtan lillaibi. Tutaweka wakati wa vitabu watoto wasome, na tutaweka wakati wa machezo, wa michezo watoto wacheze. Hala naambia watoto wetu wapata wakati wa kucheza. Alfajiri huyo humpati mpaka magharibi, ati magharibi sasa nenda msikitini. Kijana hana la kufanya, bakora za mgoja kwa babake, mabati ya mgoja kwa mwalimu. Utamwona ametoka metukua juzu, mevishwa na lile gandwa guo lile la endao kwa masikitiko kule madrasa, hana budi. Sio bwana. Al-Imam Al-Ghazali watakina hao Gustave Le Bon nani wazungu wale elimu za malezi wametangulia kina Al-Imam Al-Ghazali, wakatuwekea misingi ya malezi mazuri. Mtoto apewe nafasi acheze, mtoto apewe nafasi mahala pazuri, kama haya ambayo kwamba tuyaonayo yako, lakini watoto wetu hawayapati. Sasa nyinyi magavana wetu, sijui maseneta wetu, manani wetu, tukaeni zielezwe shida kama hizi. Hawa watoto ni amana. La takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum, tusikhini amana, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Sisi tuko pamoja na serikali kuipa amani, na watoto wakipata nafasi za kusoma dini ndio tuwapa amani. Tutaka namna kadha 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 watoto wetu wasomeshwe.
Haya hayawi na yasiwe, lakini tumetekeleza wajibu wetu. Allahumma hal ballaghta, Allahumma fashhad. Tusikizwe tusisikizwe, ndio haya tulokiambiwa hapa. Tumekuwa hatuisi chochote, twaonewa, na mara nyingine maonevu yale ni sisi wenyewe. Ni wajibu wetu tuwaambie watu balighu anni walau aya. Hii tutamalizia maneno yetu, balighu anni walau aya. Angalia Mtume sura tupendao, angaliani Mtume sura atupendao kwa maneno matatu tu, balighu anni walau aya. Taklif, tashrif, takhfif. Taklif, Mtume tukalifisha, balighu taklif, anni nitekelezeani mimi, tumfanye kwa ajili ya Mtume. Tashrif, wewe ukibalighisha wamsharifisha Mtume, wajisharifisha nafsi yako. Hatuwezi ya Rasulullah walau aya. Takhfif, tuna taklif na tashrif na takhfif kwa mtume wetu asharif. Naam. Mwenyezi Mungu atujalie khairi, Mwenyezi Mungu awabariki, ambao kwamba kiumri ni vijana kwangu, mumetuadhimisha na kututukuza kila kitu. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu ahakikishe kwetu na kwenu iendelee adabu kama hii, na Mwenyezi Mungu amjaze khairi Asharif Alwi. Yeye siku ya kwanza ya mfungo sita, ingawa maulidi ni mwaka mzima, walau anna amilna kulla yawmin li ahmada maulidan qad kana wajib. Mambo haya taka siku zote, basi tu munasaba ya mfungo sita yazidi. Mwenyezi Mungu atujalie khairi, Mwenyezi Mungu ampe sahibu yetu ndugu yetu, na sisi pia atupe umri mwema wa taa, na tuzidi kuweza kumsifu mtumi kwa maulidi mtindo hunu. Maulidi haya la faridhun wala bikrun, si mke mkuu wala si mwanamwali, awanu yako katikati. Hayakuwa marefu ya kutukisha na kuchokesha, wala hayakuwa mafupi salala. Jamani, mbona yamekuwa mafupi namna hiyo? Yamekuwa katikati, la faridhun wala bikrun, awanun baina dhalika. Haya, fafalu ma tumarun, fanyeni hivyo insha Allah taala, watu hawatachoka. Wengine wana bwana, utakwenda kule uweko sijui mpaka saa ngapi, au pengine yao sasa yao mimi nimeusengenywa, si basi insha Allah taala Mwenyezi Mungu ajalie ni basi ya nafuu insha Allah taala.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.